Katika sura An-Naml, Sura An-Naml, Mtume Suleiman siku moja alikuwa na mkutano. Kwenye ule mkutano kuna kiumbe mmoja ni muhimu sana awepo pale kwenye mkutano, amechelewa. Huyu kiumbe ndege mmoja anaitwa Hudhud. Riwaya zinasema kwamba Hudhud macho yake ni mazuri sana kujua pahali maji yako. Kama vile sasa hivi kuna vifaa, mtu atakwenda anapima, alafu anajua maji yako karibu ama yako mbali. Wanasema Hudhud ana macho mazuri ya kuweza kujua hapa ndani kama maji yako hapa. Akawa ni muhimu sana kwenye mkutano awe amechelewa. Mtume Suleiman akamwekea wanted, akasema la aktulanna au la adbahanna au la yatiyani bisultani mubin. Akasema huyu Hudhud amechelewa kuja kwenye mkutano, akija ima nitamuua kabisa, nimuue, nimpige mpaka akufile mbali, ama nitamchinja. Kisha akaweka namna ya kujitoa hapo, akasema ili nisimpige nimuue ama simchinje, aje na sababu ya kutosha kwa nini amechelewa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa unapotoa tahadhari na vitisho, eka njia fulani. Akasema kama hatanipa sababu, yaani nitamchinja ama nitamuua, na ili hapa mimi nisibadilike hata moja, anijie na sababu ambayo ya kisawa. Hudhud alipokuja na akaulizwa, mbona umechelewa kuja kwenye mkutano? Akasema alipita sehemu ya Saba huko, akaenda akapata kuna mfalme, yeye na watu wake wanaabudu jua badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lilimshangaza sana. Hudhud anashangaa ndege, anashangaa kwamba kuna binadamu wanaabudu jua. Sasa baada ya kutumana mabarua huku na huku kuna huku, Mtume Suleiman akasema haya maneno, ya ayuha almalau ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Mtume Suleiman yuko pale kwenye mkutano, anauliza wale viongozi ule mkutano, wale makomando, anawauliza ni nani katika ninyi mwenye kwenda huko Saba Yemen alete hapa kile kiti cha enzi cha huyo mfalme, huyo mwanamke, kabla mwanamke huyo na watu wake hawajafika hapa kusilimu, hicho kiti chake cha enzi nataka nikione hapa. Hili swali ameliuliza mbele ya mkutano kwamba ni nani mwenye kwenda Yemen, na siku hiyo kwenda Yemen, kwenda ni siku mbili, kurudi ni siku mbili. Anataka kujua ni kwenda ni miezi miwili, kurudi ni miezi miwili, kwenda ni miezi miwili na kurudi ni miezi miwili. Anataka ni nani mwenye kwenda Yemen pale palipo Saba alete hiyo hicho kiti. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba qala ifritu min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Yule jini yule mwovu wa kuitwa Ifriti akaambia Mtume Suleiman, mimi niko tayari kwenda Yemen hapo Saba Niletee hicho kiti kabla hujamaliza mkutano, kabla hujamaliza mkutano ukaondoka na ukaenda zako. Na mkutano unaanza asubuhi, kabla dhuhuri ushamalizika. Pahala pa kwenda miezi miwili kwenda miezi miwili kurudi, huyu Ifriti anamwambia Sulemani kabla mkutano kumalizika, nitakwambia nishaenda na kiti nimekuja nacho. Halafu akamwambia nini? Akamwambia wa inni alayhi la qawiyyun amin, na hakika mimi niko na nguvu. Nguvu ya mara ngapi? Mara mbili. Niko na nguvu ya kubeba hicho kiti na ujuzi wa kukibeba kutoka kule mpaka hapa niko nao. Kisha mimi ni mwaminifu, sitapoteza kitu hata kimoja ambacho kiko kwenye hicho kiti. Viti vya wafalme havibebwi na mbao tu, lazima kuweko na madhahabu na ghasia zingine kwa zinawekwa pale, kwa sababu ni kiti cha mfalme. Cha mfalme si kama ile yako ya nyumbani, ukikaa upande mmoja unaumia. Ile ni kiti cha mfalme ambayo imejengwa vizuri, iko na madhahabu, sijui iko na nini, kwa sababu ni kiti cha mfalme. Akamfiji mwaminifu, ile kiti na vitu vyote vilivyoko hapo ndani nitavibeba na nivilete hapa vikiwa salama salmi, isipokuwa tu Mtume Sulemani amemuuliza ni nani mwenye kuleta hicho kiti kwa haraka zaidi, kwa sababu atachelewa. Kuhusu uaminifu amekubaliana naye, na ako na uwezo amekubaliana naye, ako na nguvu amekubaliana naye, lakini huu muda mpaka nimalize mkutano ndio kiti kije hapa, ameona huo muda ni mrefu, ndio akauliza nani mwingine anaweza kukileta kwa haraka zaidi, na akawa bado ni mwaminifu na ako na hiyo nguvu.